Tanzania haikutakiwa kupewa misaada. Tunahitaji misaada ya nini? Tulitakiwa tuwape misaada wanaokuja kutuletea misaada yao. Na saa nyingine tunashangilia sana. We have the money, we are so rich. Tumekalia uchumi wetu. Sasa sisi viongozi ni lazima tuwaeleze ukweli. Na ndio maana nimeona na ninyi ndugu zangu wakurugenzi na wenye viti wa kanseli ambao ndio mna watu kule, ni lazima niwaeleze ukweli. Na ukweli utabaki ukweli na ukweli utasimama ukweli. Na ndio maana umeona pale Tanzanite tumeamua kujenga uzio. Mtu mwingine anasema kujenga uzio ni shida. Uzio wa futi ngapi? Matofali tunayo, sementi iko nyingi kila mahali, na thamani yake wala haizidi bilioni 6. Nataka kuambia ukweli. Na tulipozuia tu kidogo, katika siku chache production ya Tanzanite imekuwa zaidi ya mara 30. Kuna siku moja wamepata kilo zaidi ya 18. Haijawahi kutokea tangu Tanzanite ichimbwe. Walikuwa wanapeleka tu. Ni vita kubwa, lakini kwa pamoja tutashinda. Almasi kule wamesomba, tukasema hebu ngoja tushike tu siku moja ya almasi inayopita airport. Wao wameclaim ilikuwa ya dola 14. Tumekuta thamani yake ni dola 29.5. Kwa hiyo ilikuwa wao kama ni ku exchange ni bilioni 30, tumekuta bilioni karibu 70. Halafu wanasema tuko tayari kulipa hii. Nasema lazima tuzungumze, tuanze upya. Wewe nenda pale Mwadui ukawaangalie Wasukuma maisha yao walionayo. Wao wanakalia mavi ya ng'ombe, wenzao wanakalia almasi. Umaskini mkubwa, maji hawana, nini hawana, madawa hamna, watu wanasomba. Na tunawasindikiza kwa majeshi yetu. Ndio maana ndugu zangu najitahidi kuyaeleza haya ili Watanzania wajue. Angalau hata siku moja mtakuwa mnazungumza kwamba kuna mmoja alisema, na awamu ya 5 tumejitolea kusema, na mwenye kusikia na asikie. Kwa hiyo tunapojaribu kufanya haya yote, tunafanya kwa manufaa ya Watanzania wote. Hakuna mtu anayetupenda hawa wanaochukua mali hizi. Wanatupuuza. Tunataka tuwaonyeshe sisi sio wa kupuuzwa. Ndugu zangu, mwezi Julai 2017 tulipitisha sheria na tulisign under certificate of urgency kwa sababu tuliona tukichelewa tutachelewa sana. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge walilielewa na wakapitisha, na tumeanza kutumia hizi sheria kulinda hizo rasilimali zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, katika kuchukua hatua hizi ni dhahiri kuwa wapo watu walioathirika na kuumia, na wapo wengine wameumia kweli kweli. Na natambua kuwa wapo watu wanaolalamika. Kama kweli tunahitaji maendeleo, maendeleo hayaji kirahisi. Maendeleo sio lele mama. Upo usemo wa Kiingereza unaosema no pain no gain. Wengine wanasema no sweat no sweat. Lakini niseme tu kuwa watu wengi wanaolalamika hivi sasa Ni wale waliokuwa wakinufaika na mfumo uliokuwepo wa zamani. Huwezi kutegemea mmiliki wa benki aliyokuwa ananufaika kwa kufanya biashara na serikali afurahie hatua zinazochukuliwa sasa hivi, kwa sababu mabenki nayo walikuwa watu wakilipwa mishahara au fedha za maendeleo zinatakiwa kwenda wilaya fulani, mkubwa aliyeko wizarani anazichukua anaziweka kwenye fixed deposit account, zinakaa kwa miezi 6, zinacheleweshwa kwenda kule, anapewa interest ya 4%. Halafu baadaye serikali inapokosa hela inakwenda inakopa tena hizo fedha kwa interest ya 26%. Kwa hiyo serikali imekuwa na madeni, mabenki yamekuwa yakinemeka. Ndio mchezo umekuwa ukifanywa. Nimesema heri ikishatoka kule BOT moja kwa moja iende inakotakiwa kwenda kule kwenye halmashauri. Hakuna mtu hapa wa kushikashika, unaishikashika ni yako. Iache iende huko inakotakiwa. Na ndiyo maana fedha za elimu tunazipeleka moja kwa moja, wala hatuzipeleki mikoani, kwa sababu napo wapo wanaochambua chambua, wala hatuzipeleki wilayani, zinaenda moja kwa moja kwa mwalimu mkuu kwenye akaunti yake. Kwa hiyo tunataka kama ni pesa inaenda kwenye halmashauri iende kwenye halmashauri, kama inaenda mkoani iende mkoani. Pasitokee mtu wa kuchezea hela ambazo sio zake, atapata tamaa. Na hao waliokuwa wanazichezea hizo fedha ndio walikuwa wakifanya mchezo na mabenki, na ndio maana tuna mabenki zaidi ya 50 na kitu, 54, yote yamekuwa yakifanya biashara na serikali kupitia treasury bills. Hayakopeshi watu wa kawaida wakajenge nyumba au wakafanye kilimo. Tumekuwa na mabenki yanayofanya biashara na serikali. Nikasema serikali yangu si ya kufanya biashara na mabenki. Tumekuwa na benki hapa ya kitapeli ya ajabu, makao makuu yake yako Dar es Salaam, lakini fedha zilizowekwa hapa Tanzania ni 5%. Fedha zingine zote ziko kwenye mabenki mengine visiwa vya Cyprus kule, lakini imeandikwa kwenye registration kwamba headquarter iko Dar es Salaam, Tanzania. Ilikuwa inafanya money laundering, ikafungiwa kule Marekani. Ndipo na hapa napo ndio wakachukua hatua ya kufungia. Lakini imekaa hapa kwa miaka mingi. Wataalamu tulikuwa nao wa BOT hawakuweza kucheki haya mambo. Wewe utakuwa na benki ambayo makao makuu yako yako Tanzania, fedha zilizoweka hazizidi 5%. Ni makao makuu gani? Najaribu kuwaeleza haya, wanaoguswa na haya hawawezi wakafurahi, kwa sababu ninawaaibisha, na mimi nataka niwaaibishe kwa sababu nilichaguliwa kuwaaibisha wale ambao walikuwa wamezoea kuiba hela. Hii ni fact, na ndiyo maana tumesema no way. Najaribu kuwaeleza hii ndugu zangu ili mjue picture ya serikali yetu na madudu yaliyokuwa yakifanywa ndani ya serikali. Palikuwa na benki moja hapa ya serikali ilipata hasara kwa negative 6, ikaongezewa hela, ikapata negative 11, ikaongezewa hela, sasa hivi na negative 22. Manager yupo, wafanyakazi wapo, gavana wa benki yupo, waziri wa fedha yupo, katibu wa fedha yupo. Ndio uozo wa nchi hii. Tumeifunga, tumesema lazima iwekwe usimamizi maalum, lakini huko ndiko fedha zimekuwa zikivushiwa huko. Hii ndiyo Tanzania. Ukizungumza hivi, wale waliokuwa wanasimamia hiyo benki hawawezi wakanipenda, na mimi sitaki wanipende, mradi napendwa na Watanzania. Sikuja kuuza sura, nilipendwa na mke wangu anatosha. Sihitaji kupendwa. Watanzania walinipenda wakaniamini, ni lazima nikafanye kazi ya Watanzania. Arati oye! Arati oye!
Jamani ndugu zangu, natumia muda wenu kwa kutosha eh? Nisije nikawa ninawaboa tu hapa. Ndugu zangu, kwa mfano mtu aliyekuwa akilipwa mishahara hewa na posho za watumishi hewa hawezi akafurahia hatua tulizozichukua. Zile bilioni 381 zilikuwa zinaenda kwa watu, hawezi akafurahia hatua tulizozichukua. Na ndio hao utawakuta wanapiga kelele, maisha magumu. Sasa kama mshahara mnapata, maisha magumu yako wapi wewe? Na tunatoa wakati. Maana yake palikuwa na kitu fulani kilichokuwa kimefichika. Hela zimepotea mfukoni. Maana yake alikuwa amezoea kupewa hela za bure za namna hii. Kwani nani hajui? Hapa Dar es Salaam, mstahiki Meya, unafahamu apartment zilikuwa zimepangishwa nyingi tu, sasa zimeshuka bei. Zimeshuka bei. Vijana wenye hela za ovyo ovyo, ulikuwa unakuta mtu ana washikaji hata 10, hana tatizo kwa sababu fedha anayo ya kuwatunza. Ni ukweli, nani hajui? Palikuwa na viti vya kulipiwa. Anasema hiki kiti changu kwenye baa hakuna mtu kukaa, kinalipiwa au milioni moja moja kila mwezi. Watu walikuwa wanafanya kufuru. Sasa wa namna hiyo akikosa hela hizi lazima atasema hela zimepotea. Lazima. Huwezi ukategemea mtu aliyekuwa amezoea kusafiri nje kila wiki afurahie hatua tunazozichukua. Watu walikuwa wanapishana, wanabadilishana nguo na mabegi airport. Nawaambia ukweli ndugu zangu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Watu walifikia kwenye bodi fulani, ninyi kule hamjui kule, huku mimi najua. Wanaamua kwenda kufanya board meeting, hawakai Tanzania, wanaenda Dubai. Wapo na machifu executive wa namna hiyo wapo, na wakishaenda kule, ile board member wale wanakuja wanakaa, wanampandisha mshahara kwa mwezi mpaka milioni 40. Mshahara wangu mimi ni milioni 9. Naeleza ukweli. Nikasema hizi lazima tuzikate. Wao wamesomaje hawa? Anayetaka kufanya kazi afanye, na ambaye hataki aondoke. Tumezikata mwisho 15 milioni. Akiona hawezi aondoke. Wako wangapi hapa wa kufanya kazi hizo? Wengi tu, na wako committed. Issue si kuwa profesa, issue ni commitment ya moyo wako wa kufanya kazi. Kwa hiyo hao usitegemee watafurahi. Mtu aliyepata ajira kwa kutumia cheti feki alichokinunua Kariakoo hawezi akafurahia kufukuzwa. Kwa hiyo mimi najua watu 12,000 niliowafukuza wenye vyeti feki hawawezi wakafurahi. Na hao ndio wataposti kwenye mitandao, watazungumza kila kitu, lakini ni 12,000 tu. Kwa hiyo wanapotukana mimi najua hawa ni wale 12,000. Tanzania ina watu 52 milioni. Kwa hiyo wakitukana hao wala I just enjoy, kwa sababu wala hawatupi shida. Na wala ukweli ndugu zangu, wala sishtushwi sana na malalamiko yanayotolewa na baadhi ya watu. Natambua ukimtumbua mtu jipu ni lazima atalalamika, lakini likipona baadaye anaweza akafurahia. Kwa hiyo kelele hizi zinazopigwa ni za watumbuliwa majipu.
Ambazo kwa hakika kabisa naweza kusema sio zinaungwa mkono na wananchi, bali wananchi wanawapuuza kwa sababu walichoka kuibiwa hela zao. Ukiangalia kwa mfano kwenye ukaguzi uliofanyika hivi karibuni, na nataka niwaeleze, na bahati nzuri wakurugenzi mko hapa, kwenye halmashauri 140 zilizokaguliwa kwenye pembejeo, fedha ambazo zimekutwa ambazo zimesuplaiwa pembejeo hewa zina thamani ya bilioni 57.9. Nafahamu wengi wa wakurugenzi ni wapya, lakini pamefanyika huo mchezo mpaka Chato kwetu. Chato alikula bilioni 1.5 na watu walikuwa wanawaandikisha tu, hata waliofariki. Kuna mwenyekiti wa wilaya ameshafariki zaidi ya miaka 10, aliandikwa amechukua pembejeo, wanaita vocha, si ndio? Mama yangu wameshachukua wakamwandika. Mama yangu hata kutembea anatembelea na fimbo, hata amepewa ya ajili ya kulima. Walipomuuliza akasema, na watumaga wajukuu wangu kwenda kununulia vocha pale. Walipomuuliza ulichukua vocha ya pembejeo? Nilimtumaga watoto wangu wananunulia ka vocha, alafu napiga nina bipu. Yeye anafikiri ni vocha ya simu, kumbe wenzako ni vocha ya pesa. Bilioni 57.963. Nimeshawaambia Wizara ya Fedha wapeleke hizi takwimu TAKUKURU ili wakachunguze vizuri.